Uchukuzi Zanzibar imesema tatizo la kuchelewa kutolewa mizigo kwa wakati katika bandari ya Malindi itamalizika kwa 100% baada ya ujenzi wa bandari ya Mangapwani kukamilika. Hayo yameelezwa na Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Bwana Makame Haji Machano baada ya makontena kukwama kutolewa kwa muda mwafaka licha ya kujengwa bandari ya nchi kavu katika eneo la Maruhubi, Unguja.
Sio kwamba ni dogo, na tukumbuke, inawezekana kuna jambo wananchi hawalifahamu na wafanyabiashara hawalifahamu. Mkataba wetu kiserikali ni kuihamisha bandari ya Malindi kwenda Mangapwani ambapo kutakuwa na eneo kubwa zaidi na ufanisi utakuwa 100%, na kwa sababu malengo ya serikali ni makubwa, malengo ya rais ni makubwa sana, ya miaka zaidi ya miaka 50 mbele. Kwa hiyo kwa sasa katika kuhami hatua bandari ya Malindi ili iweze kupata unafuu wa kuendesha shughuli zake, ndio tumeanza na eneo la Maruhubi. Kwa hili eneo la Maruhubi lenyewe pia ni hatua ya muda mfupi, sio hatua ya muda mrefu, sio hatua ya kudumu. Hatua ya kudumu, suluhisho la kudumu kwa makontena ya Zanzibar ambalo Mheshimiwa Rais ameliwekeza katika jambo hilo na ameshaanza utaratibu wake, liko Mangapwani. Tutakapofungua Mangapwani, ambao si muda mrefu, utaratibu unaendelea, basi hapo sasa tutaweza kupima ufanisi wa mizigo kwa Zanzibar. Hapo mdau wa bandari atakuwa na haki sasa ya kusema kwamba sasa nalalamika, lakini kwa sasa hivi tungewaomba wafanye subra wakati serikali inatatua hizi changamoto hatua kwa hatua. Wadau wa bandari wako wengi, wadau wa bandari wako wengi. Sasa sijui huyo ambaye ana mawakala wa forodha ndo hawa ambao tumetoka kuzungumza nao, na wao wamekiri kabisa kwamba ya zamani na ya sasa ni tofauti, ingawaje kwa kulinganisha na Fumba ina hawa kidogo wako chini kiufanisi.
Na ukizungumza inasikika mpaka nje, azungumza.
Sasa mabadiliko yapo, hata wewe mwenyewe ukitembea kwenda katika bandari ya Malindi katika maeneo ya ushushaji wa mizigo, hapo zamani na sasa hivi ni tofauti. Zamani ukiingia Malindi unaweza hata usijue kontena liko wapi mwezi mzima au miezi miwili. Sasa hivi ZFB walichotuambia zaidi imezidi kama kontena hujaliona haizidi siku 3. Kwa hiyo hiyo ni siku kutoka siku 40 mpaka siku 3.
Wakizungumzia tatizo hilo, mawakala wa forodha Zanzibar wamesema kazi zao zimekuwa zikiathiriwa kutokana na mizigo kutopatikana kwa wakati licha ya kupewa wawekezaji kutoka nchini Ufaransa kampuni ya ZMT kuendesha bandari ya Malindi.
Ndugu mwandishi, matatizo ni yapo mengi. Kwa mfano toka wameingia wa ZMT, sisi kama Clearing and Forwarding tumeweza kulalamika na utendaji wa kazi zao, hususan kwenye muda wetu wa kazi. Kwanza, bandari ni huduma. Tunaposema bandari ni huduma, tunataka muda wa kufanya kazi, lakini sasa hivi muda wa kufanya kazi kwenye bandari imefichwa. Wakati Zanzibar Port walikuwa wanafanya kazi, walienda mpaka kufika masaa 24, wakapunguza wakaenda wanafanya kazi masaa 14, lakini hawa sasa hivi wamekuja wanafanya kazi masaa 10 ya huduma, lakini Jumamosi na Jumapili wanaangalia hali ilivyo, mara Jumamosi twende, Jumamosi tusende, Jumapili tusende. Wakati hapo hapo wako Zanzibar Port tulikuwa tunakwenda muda wote, Jumamosi tunakwenda, Jumapili kuna kazi watu wanakwenda, yani ndo bandari zilivyo, kwa sababu ni mlango mkuu wa uchumi. Kwa hiyo unapobana muda wa masaa, ina maana automatically unaweka mazingira ya kuwaumiza watu kukimbia na storage ndani ya bandari. Lakini sitoshe, sasa hivi wamehama kwenye bandari ya Malindi, tumehamia kwenye bandari ya Maruhubi. Container inashuka bandari ya Malindi kupelekwa kwenye ICD ya Maruhubi inaweza kuchukua siku 5 mpaka wiki container yako kupata. Meli imeshaondoka, lakini container yako kule huipati. Na ukizembea kidogo, zikimalizika siku 2 siku 3, unaambiwa ulipe storage. Kwa misingi gani? Kwa hiyo hizi ni changamoto, lazima tutatue changamoto za kwetu hizi tunazokabiliana nazo hapa ili tuende mbele. Lakini nyingine hata swala zima la utitiri wa madokumenti ambayo unnecessary katika tasnia yetu. Sisi tunakwenda siku hizi kila kitu on system. Unakwenda kuchukua deo yako kwenye system unaiona. Ukimaliza kutoa yako unakwenda zako kutafuta release pale kwenye system unaiona. Tena kuna mambo mingi kwenye madocument, unakwenda kutoa container moja unatumia zaidi ya karatasi 20. Tumeshaondoka huko. Unakwenda kwenye paperless nowadays. Sio kwa swala la makaratasi. Umeona? Na mingi mingi tu upangaji wa container, uchukuaji, upatikanaji wa nafasi ya kupata hiyo container yako ndani ya ICD Mazonge. Sasa Haya ndio yanatukabili, kwa tutatue hayo ili kusiwe na malalamiko kwa maagenti, ndio tutafute hayo mengine ambayo wanaona.
Bandari na hawana uwezo kivipi? Kwa mfano kama sasa hivi kuna meli kama meli 4 mpaka 5 zipo nje hapo, ambazo zipo nyingine tayari zimeshashusha mzigo, lakini container bado hazijafika ICD ya Maruhubi. Kawaida sisi za zamani tulipokuwa tunafanya kazi, tunafanya shughuli zetu za wakala kabla ya kuwepo wawekezaji, eneo la bandari tulilokuwa tunalo si kubwa, lakini pia lilikuwa linatutosheleza kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi zetu kwa hali ya ufanisi mkubwa sana. Kwa mfano meli itafunga kwa muda siku moja, basi container yako ulikuwa na uwezo, meli inashusha container siku hiyo hiyo unaweza kutoa mzigo. Lakini sasa hivi kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wametuwekea wingi wa utitiri wa taratibu zao ambazo hizo nazo pia ni kikwazo kikubwa kwetu. Kwa mfano mdogo, Rais ameweka ZMT na ameweka Fumba Port. Hakuna hata wakala mmoja wa ZFB ambaye anaweza kutoa malalamiko kuhusiana na Fumba Port, kwa sababu Fumba Port wanatoa huduma ambazo sisi wenyewe mawakala tunaridhika nazo, lakini ZMT hawana hizo taratibu. Taratibu zao mbovu, vikwazo vingi. Yafahamu? Imefika wakati wateja wanatulaumu sisi. Mteja anaweza kaona kama labda mimi nishamdhulumu pesa zake, kwa sababu japokuwa anakuamini kwa sababu wewe ni sehemu ya taasisi, lakini hawezi kujenga tena uaminifu kwako kwa sababu anahisi mzigo wake anapoagiza mzigo kutoka nje ya nchi na kufika Zanzibar, manake utoke katika hali ya wakati uliokuwa uko sahihi, manake mzigo usichelewe. Mzigo Zanzibar inakuja mizigo tofauti. Kuna analeta general merchandise, kuna mtu analeta mzigo wa container za used, container za vitenge, container za kila kitu. Unafahamu? Wajaribu kutuongezea mazingira ili mteja hata akiamua kusema kufanya inspection pale pale bandarini, kwa kuna uwezo pia wa usalama wa mzigo wake. Ikinyesha mvua, basi ule mzigo hauwezi kuathirika. Lakini kama sasa hivi container zote zinawekwa chini, zinatandazwa, mnaambiwa fanyeni inspection. Kuna muda inatokezea mvua inanyesha, mzigo unaroa. Unafahamu? Mzigo unalewa, maana unaroa, maana yake lawama zinaenda kwa nani? Kwangu mimi wakala.
Tulifanya mgomo hapa, na katika watu waliokuwa waratibu wa mgomo mimi ndo nilikuwa nambari moja kama sikosei kwa ule mgomo tuliofanya, kama tutakuwa tunakumbuka. Lakini sasa mimi kwa uoni wangu ninachokiona mimi kwa uoni wangu kwa akili yangu ndogo, lakini maana yake pengine humu ndani mimi ndo mdogo wao wa mwisho. Ninachokiona mimi kwa akili yangu, ninachokiona mimi, kama tutakumbuka tulifanya ule mgomo, rais alishtuka na akapata taarifa. Hatukukaa vizuri, mgomo tulifanya kama sikosei saa 6 saa 7 mchana, saa 11 akaingia makamu wa pili pale, kaelewa nini tumefanya. Kama mikutano tushafanya mingi, naona Sheikh Omar, tushafanya mikutano mingi, tushaandika barua nyingi, kila siku mkutano kuhusu ZMT, ZMT, ZMT. Lazima atupe heshima, ajue sisi nani, kwa sababu hawezi kukaa pale bila sisi. Na kiukweli hali inatisha kwa sasa hivi, hali inatisha, lazima tuseme ukweli, hali inatisha. Kwa hiyo mimi nahisi hebu tupeni ruhusa Sheikh Omar, turatibu mgomo kuanzia Jumatatu, japo siku mbili tu hivi kidogo, tikise tikise, tupeni ruhusa. Sisi tupo vijana kufanya kazi hiyo, special tupo wa kazi hiyo, tupeni ruhusa tufanye hicho kitu, alafu tuangalie itakuwaje, kwa sababu tushaongea sana. Tufanyeni vitendo japo siku mbili, tufanyeni vitendo alafu tuangalie itakuwaje. Tutapata taarifa, tutakaa na media zetu kama mara ile nje pale, tutasema ya kusema, tusiogope. Mimi siogopi, mimi siogopi kusema, nasema ukweli. Tupeni ruhusa tu, ijulikane kwamba mgomo umefanyika, isiwe kafanya mtu fulani, ijulikane kwamba taasisi wamefanya mgomo. Tupeni ruhusa yetu mwenyekiti. Asante.
Nataka kutoa changamoto zangu katika upande wa airport cargo kama Zati, Transworld na Odinata wanatakiwa watuwekee wazi taarifa za chaji zao, kwamba mzigo kama udogo wake iko vipi vipi na vipi, ili tupate kwa mtu unajipanga, unaenda na pesa yako, unajua umejipanga kwa kilo zako 10, Kilo zako 50 unaenda kulipia chaji ya bei gani? Kwa sababu juzi tumefanya export, chaji yetu imetukuta mpaka dola 180 kwa kilo ndogo tu, kwa kilo ndogo tu, ambayo hiyo tumeambiwa ndio minimum export tu, mzigo mdogo tu, mzigo wa spare. Kwa hiyo tumekuta kwamba chaji ambayo sisi hatuwezi kuikidhi kwa hapo hapo. Taratibu gani? Na pia sijui kama itawezekana hicho kitu, ila tunataka utaratibu wa kukagua mizigo ya transit uwe unatofautiana na mizigo ya import na export, kwa sababu ishatutokezea kesi tunaambiwa sisi kama agent tuna handle mizigo yao, tunaifungua na kuchukua bidhaa, wakati sisi tunaangalia ili usalama wa mizigo tunapofikisha ufike kwa usalama. Hiyo sisi tunafungua mizigo pale kukagua ili kuweka usalama wa nchi, lakini tunapopeleka kunakuwa kuna less. Sasa tunajua kwamba labda huko nyuma kulitokezea na matatizo, lakini tunahusishwa sisi kama sisi ndio tuliondosha baadhi ya vitu vya watu. Kwa hiyo mambo yangu hayo ni matatu. Moja ni company watuwekee taarifa yao wazi, kwa sababu tumewauliza wamesema mpaka waombe juu. La pili, Dinata wanachelewesha kuingiza manifest. Na la tatu, kama kutakuwa kuna utaratibu wa kushughulikia mizigo ya transit tofauti na ya import, basi tutapata kufaidika.
Kwa upande wake, Rais wa Jumuiya ya Mawakala wa Forodha Zanzibar ZFB Bwana Omar Musa amesema wamezungumza na mamlaka zamana ndiyo njia mwafaka ya kutatua changamoto zinazojitokeza.
Ambazo tunazizungumzia, tukizungumzia mafanikio, manake kama ulikuwepo katika presentation yangu ya mwanzo, nimesema kwamba ZRA wametangaza kuvuka malengo ya makusanyo, TRA wametangaza kuvuka malengo ya makusanyo, manake kuna mafanikio hapo, lakini na changamoto hazikosekani. Kati ya changamoto ambazo zipo ni hiyo kudelay kwa mzigo. Upande wetu wa bandari ambao tunakilia mizigo, kuna ucheleweshwaji wa namna fulani katika mazingira, aidha kiutendaji ama kimifumo, lakini ucheleweshaji upo na sio kuwepo kwake kama sisi tumenyamaza kimya, lakini kadri inavyokuja ile changamoto sisi tunaigeuza inakuwa ni fursa. Ndio maana yake tukakusanya viongozi wa serikali pamoja na taasisi zinazohusika kuzungumza, kukaa chini kwa pamoja kuhakikisha kwamba hizi changamoto zinaondoka, na lengo na madhumuni ni kuona kwamba tunaingia katika mwaka mpya kuondoa hizi changamoto zote zilizokuwepo, na ndio maana leo tuna mkutano mkuu huu wa taasisi yetu kuweka malengo ya muda ujao yale ambayo tutayatekeleza ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu au wanachama wetu wanafanya kazi vizuri, lakini mwisho wa siku na wafanya biashara kupunguza malalamiko ili waweze kufanya biashara kwa nzuri katika nchi yetu.
Tatizo la kuchelewa kutoka kwa makontena katika bandari ya Malindi na kuongezeka kwa tozo pia kumechangia kujikeza mfuko wa bei za bidhaa Zanzibar. Zaituni Mbaraka, Zan Culture Online TV.